Ukubali mabadiliko na kuianza safari. Unalia nini mwanangu?
Nalia mamangu.
Ndilo swali nililomuuliza kila wakati, na majibu yake yaliniumiza sana. Kwa nini Sabitina?
Mama! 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 Mama!
Ya pili anakufanyia wewe tu, kwa nini asimfanyie mtu mwingine? Hivi ushawahi kuzaa?
Ina maana hukumwambia ukweli Dennis, kwamba wewe una mtoto?
Ah.
Inaonyesha hili swala lina utata sana.
Kuna mambo mengine huwa ni ngumu sana kuyavumilia.
Mama yangu alishakufa.
Hey! Amekataa me?
Anyway, cha msingi unatakiwa relax.
Nimejifunza kutokuweka pana mahala pa ndio.
Sitaki. Huyo sio mama yangu. Mama yangu alishakufa. Mama uko. Mama. Uko mama.
Pole sana Dennis. Sabitina ni mama mzazi wa Tausi.
Maisha yao ni kama samaki.
Wanakijiji wamechachamaa. Mama yako na wadogo zako wote wawili wameuawa na wanakijiji, na nyumba yetu kisha wamechoma moto. Hapa sio pahali pa kuishi mwanangu. Tuhame ukimbie katafute makazi mengine mwanangu.
Wana mengi ya kueleza, lakini maji ndiyo kikwazo kwao. Siku zote njia ngumu ndiyo njia pekee ya mafanikio, lakini dhana inaweza kubadili mfumo mzima wa maisha yako. Nini sababu ya kijiji kizima hichi kukuogopa wewe? Una kitu gani?
Kaka vipi? Kaka.
Hebu niambie, ni kitu gani kinaendelea hapa katikati?
Shida sio chaguo sahihi kwako. Na Shida hakufai hata kidogo.
Una maana gani?
Shida ni mchawi.
Shida ni mchawi?
Hey. Acha naliona geni geni.
Hata si mtu mzima yule. Ndio, pamoja na utu uzima wake. Si unajua matukio ambayo yanajitokeza hapa kijijini kwetu.
Kama Shida angekuwa mchawi, basi angeanza kunizuru mimi nililokaa naye kwake siku tatu. Mbona hajanifanya chochote? Mbona sijabadilika chochote? Kuna kitu nimepungua? Nimeota mkia? Nimesemaje? Sitaki kusikiliza mambo mnaonipangia.
Yote haya utayapata katika filamu ya Dhana iliyosheheni wasanii lukuki wenye vipaji kibao. Hapa namzungumzia Adam Leo, David Shangahi na wengine kibao.
Mwanangu, hiki kijiji hakifai. Kijiji hakifai kabisa hiki. Wananchi wamechachamaa. Wanatuona sisi wachawi. Mama yako na wadogo zako wote wameuawa na wanakijiji. Mwanangu, tuhame wakati popote. Kimbia.
Hivi wewe hebu subiri nikuulize swali. Hivi lini wewe utakuja uende shamba?
Huyo na kidomo chako. Unabijua kidomo. Kaa siasa. Sikilizeni, ni siasa ni hamna lolote. Nyie mnanitaka kisiasa bwana.
Kwa kitu gani ulichokuwa nacho hapo babu? Mwanaume huyu
Sema jamani ya maisha mpaka la.
kwenda shamba na kumkotea mama yake tukuni ampelekee. Anataka kukaa kisimani kuchukua.
Nyie si mmeniumbwa? Sasa sikilizeni kikosi changu kinakuja. Mimi siongei.
Wewe ndo unaanzisha. Yaani hao machizi wengine ndio kivuruge tu.
Wazee wa mapishi kwenye kisoda wamefika.
Ndio watupike kama wanaume kweli.
Surprise. Wewe hakuna kumwagia maji. Unamwagia maji, unamwagia maji, unamwagia maji.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe mwanaume wewe, wanawake wote uko peke yako.
Ng'ombe za baba zenu hizo mnazozihesabu.
Hamna bwana.
1, 2, 3, 4, 5.
Yaani wewe nimetoka huko, mimi nimetoka nimetoka shambani, nimekuja kupitia.
Wapi, unatoka Wewe
Wewe
Dada. Dada, habari yako?
Nzuri za huko.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Shida.
Unaitwa Shida. Sawa, mimi naitwa Bahati, kutokea Dar es Salaam. Shida, unakaa kijiji kipi hapa?
Nakaa kijiji chako cha jirani.
Ah, okay, kijiji hichi kujua. Sawa, unaishi na nani?
Kwani unanifahamu au unanifahamisha?
Kwani kuna ubaya nimekufahamu?
Hamna.
Unaishi na nani?
Niko peke yangu.
Uko peke yako? Sawa, naweza nikakusindikiza? Mbona kama unataka kufanya ombi langu kwa
Sasa tunaweza tukaenda.
Sawa, naomba nikusaidie.
Ah ah.
Eh?
Hamna. Ah, wewe twende.
Kwa hiyo ndio kaka.
Safi. Kwanza kabisa karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Maana hapa ni kwako, ulikotokea hapa. Kwa hiyo sio mgeni hapa. Ila kikubwa wanasemaga safari sio kifo. Kwa sababu miaka miwili ni mingi sana. Miaka miwili ni mingi sana kuonana tena kama hivi, jambo zuri la heri.
Bwana kaka, mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa karibisho lako. Kwa safari yangu haikuwa mbaya sana. Safari yangu ilikuwa nzuri, japo kuna changamoto nyingi. Unajua tena sehemu ukiwa umeenda kwa ajili ya kutafuta maisha, sio kwamba utakuta kule kila kitu umeshaandaliwa. Kuna vitu ambavyo utatakiwa uanze kupambana navyo. Kwa hiyo tulifika mjini salama, mimi pamoja na rafiki yangu ule Mwinyi, na tumebahatika kupata kazi. Japo sio kazi ya kulipwa mshahara, hela ya mahela mengi, lakini angalau tunapata hela ya kula na ya kuweka kwenye kibubu.
Sawa.
Kwa hiyo tunaendelea na kazi kule. Sema ndio unajua tena likizo. Unavyoomba likizo hamwezi kupewa wote wawili kwa pamoja. Anapewa mmoja alafu mwingine anabaki pale anaendelea na kibarua. Akitoka huyu akirudi huyu, huyu anabaki. Ndio maana unaona saa hizi sijarudi naye. Kwa hiyo hata wakati utakaokuja kumuona yeye amerudi, basi ujue mimi nitakuwa nimebaki kule.
Sawa sawa.
Vipi hapa shamba naendelea?
Shamba naweza nikasema siku mbili nyuma kabla kidogo mvua mvua zimekuwa zikinyesha na leo kama hali ya hewa unavyozidi kuiona na umekuja na neema.
Nakuja na neema.
Basi hata kule shambani kuna vijindi vidogo vidogo ambapo viko kwenye palizi. Ndio tunapalilia palilia sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ah bwana kaka, kazi za shamba utaendelea nazo tu bwana, shamba tena kwenda hapana.
Mimi najua wewe jembe umelikimbia. Hata mimi pia nimefurahi kukuona, kwani naamini kabisa sasa mambo mengine nayo na tunayapa nafasi. Kwa sababu umekuja hapa, kama unavyoona hizi tofali zetu hapa ni muda mrefu sana, miaka mingi niseme hivi.
Kweli.
Tokea tulifyatua hizi tofali mpaka sasa hivi tulikuwa tunataka kufanya mabadiliko ya nyumba.
Tena
Na unaona nyumba yenyewe sasa hivi ilivyoanza kuchoka hivi. Kwa hiyo tunataka tubadilishe
kaka, tofali zimeota mpaka ukungu.
kama unavyoona mwenyewe.
Basi sawa, mimi nafikiri hamna kitakachoharibika. Tutajitahidi kila jambo tuliweke kama vile ambavyo tumelipanga.
Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria kwamba ni vijana wengi sana kama wewe ambao wamekuwa wameenda kule mjini, lakini mwisho wa siku wanasahau chimbuko lao. Yaani wanasahau walikotokea, wakifika kule wanaloea. Kwa sasa vijana kama wale wanasahau, mtu hata ukimwambia wewe unatokea mkoa gani, wewe kwenu wapi, mara mwisho kwenda lini, hajui. Hamkumbuki ndugu, jamaa, jirani, yani. Kwa sasa kitu kama hiko kimekuwa ni kibaya. Kwenu ni kwenu tu, wanakuambia hata kama haunywi chai. Sawa jamani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Unajua changamoto inapokuja si kwamba watu ambao wanakuwa wametoka kijijini kwenda mjini huwa hawataki kurudi makwao. Wanakuwa wanatamani sana kurudi, lakini shida inayowazuia wao wasirudi kule ni kitu kimoja. Kijijini wanaamini kuwa unapotoka kijijini kwenda mjini, basi maisha kule yatakuwa mazuri kwa haraka. Ni tofauti na jinsi ilivyo.
Na uhalisia wenyewe jinsi unavyokuwa. Mjini pia kuna changamoto zake nyingi. Kuna kulala njaa, kuna kuumwa, majanga yapo mengi sana mjini kaka, hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo ni juhudi za kila mtu kuhakikisha anayavuka yale majanga. Sasa hizo changamoto ambazo tunakutana nazo mjini ama ambazo vijana wengine wanakutana nazo mjini ndio zinazofanya washindwe kurudi wapi? Kijijini. Fikiria, mtu ametoka kijijini miaka 3 ameenda mjini, alafu kufika kule ndani ya miaka 3 hajapata kitu chochote, yaani hajapata pesa, hajapata mafanikio yoyote, ataogopa kurudi nyumbani. Sasa unajua kitu ambacho anakifanya mjini, kuna sehemu panaitwa Kariakoo, wanauza hizi nguo hizi. Ataenda mjini, atanunua nguo zake 3 4, alafu atarudi kijijini kama siku 2 3 hivi kusalimia na kuangalia pale kijijini panaendelea nini. Sasa anafika kijijini anakuta marafiki zake ambao waliwaacha ndani ya ile miaka ambayo yeye alikuwa ameondoka, wamenunua hata baskeli, wamepata maendeleo kupita yeye ambaye yuko wapi? Mjini. Sasa anaona aibu, ile aibu ya kusema kwamba huyu ameenda mjini amekaa muda mrefu hajapata chochote. Ile aibu anaona itamsumbua. Kwa hiyo akirudi mjini tena hawezi kukumbuka tena kijijini. Kwa akiondoka hapo ndio inakuwa ndo moja kwa moja, hawezi kurudi. Sasa unakuta kuna wengine wako wanaombaomba kule mjini, watu wamekaa wanajifanya walemavu, yani kuna machafuko mengi. Lakini ni hivyo, kikubwa ni dua na sala.
Sawa sawa, nashukuru. Yaani nashukuru kwa kulitambua hilo, maana Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Sawa. Ila labda nikwambie kitu kimoja, kuna kabinti fulani hivi kako hapo mtaa pili hapo. Tayari nimeshapeleka kule na niliuposa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukikaona hapa usishangae. Wanasemaga ni vijima moto.
Haya bwana, sawa kaka, lakini nikataka nishangae, nimerudi ndani hata shemeji hata kanga.
Ah. Usijali. Utaziona tena nyingi tu.
Sawa kaka, haina shida.
Basi mimi ngoja nielekee dukani mara moja ili tujue nini
Sawa, usijali, leo tutakula kuku, tutakula vizuri hii wiki.
Kuku ni wengi, yaani kuku ni wengi. Wewe tu.
Hii wiki tutakula vizuri.
Usijali.
Unajua nimerudi. Tutakula kuku.
Kwa wingi tena wewe tu.
Tutakula vizuri. Kwa hiyo kaka, vila vyote vile ninavyotuma matofali mpaka amepata ukungu. Ana mpango wa kuoa. Ukiona umeenda bwana kwa kaka yako afu hata kanga hujakuta kidogo, unaweza ukaona mashaka.
Bahati. Bahati.
Ah, kaka. Vipi bwana za asubuhi?
Salama vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marhaba vipi?
Safi, naona kumekucha.
Ah, kumekucha.
Naona shamba tena.
Shamba. Mimi nitegemea na wewe sasa ungekuwa umeshajiandaa, tunaongozana tunaenda wote.
Ah, kaka, mimi nawezaje kwenda shambani bwana? Ah? Wewe umeniambia unaondoka, nenda. Nikuta mimi nishakuwa mtoto wa mjini sasa hivi.
Ila tambua jembe hili ndio lokulea wewe.
Hiyo ilikuwa zamani bwana. Unataka mimi niende shambani nikalime liki yote nini kwenye miguu yangu? Unataka nyasi zote kwenye miguu yangu, si ndio?
Ingekuwa hivyo, ungenikuta mimi nimeota nyasi mwili mzima.
Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi kwangu mimi kilimo si uti wa mgongo. Nishazoea kazi za mjini bwana, kazi za kijijini siwezi kuzifanya.
Sikiza nikwambie. Mjini hapana mwenyewe. Mjini wale wote ni wakuja wale. Wote wametokea huku.
Sawa.
Sawa, hata mimi.
Alafu kaka, baadaye nitakwenda kijiji cha pili kwa dada yake Mwinyi. Kuna mizigo Mwinyi ameniagiza nimpelekee dada yake kama zawadi. Kwa hiyo sitochelewa sana kurudi.
Sawa, ila kuwa makini sana.
Sawa.
Sawa.
Sawa miogo basi. Soma jema.
Kilimo
Dada, shikamoo bwana.
Marahaba za huko.
Safi za hapa kijijini.
Nzuri, vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nyie mnaendeleaje?
Si hatujambo, sijui Mwinyi huko anaendeleaje.
Bwana, kule salama salmini.
Ndo ananikumbuka huko ajikalia tu huko anafanya mambo yake.
Anakukumbuka. Anakukumbuka. Dada bwana, sisi tulifika kule kama tulivyokuaga. Mambo yamekwenda vizuri, tumepata vibarua, tunafanya kazi ya kuosha magari. Kwa hiyo nimemwacha Mwinyi, turuhusiwi kutoka wote.
Nashukuru kama ndo hivyo. Ndio.
Yani kama anatoka mmoja basi mwingine anabaki.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi sikai sana, kuna mzigo nimekuletea.
Mzigo tena mwingine leo.
Sasa ndo nimekuja bwana, Mwinyi ameniagiza mzigo kidogo.
Mdogo wangu naye sasa ananikumbuka. Kaniletea kanga hii.
Kuna viatu humo pia.
Asante. Na viatu, afadhali. Yaani hii viatu ndo kafanya la maana. Maana viatu vyangu vishaisha. Toka alivyoendeka zile bobo kipindi kile, nilikuwa sina hata viatu vya safari.
Pole.
Vimekatika basi sasa hivi shamba peku peku kila ninapoenda.
Sawa.
Asante sana. Mwambie Mwinyi nashukuru.
Dadangu.
Nimepata zawadi, napata vitu vyake ananikumbuka mdogo wangu.
Tunazingatia yote ambayo umetuambia na bado tunaendelea kukusisitizia kuwa tutaishi katika misingi ile ambayo umetufundisha na hatutosahau nyumbani.
Ndio. Ndio. Haya, mimi nashukuru kama ndio hivyo.
Baada ya kusema hayo bwana, ni sio mkaaji sana.
Naenda.
Nataka niwahi kidogo kule nikachekicheki wana. Si unajua muda mrefu.
Kwa hiyo miogo je?
Kaka naye anayo mingi. Anayo mingi. Nashukuru bwana, nitachukua siku nyingine.
Kwa hiyo nisikuchimbie.
Wala usijali.
Haya.
Nashukuru dada.
Haya, mimi nashukuru.
Haya, asante.
Safari njema.
Aya.
Salimie sana Mwinyi.
Haina shida bwana.
Haya kaka.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa za huko?
Safi, niambie.
Poa. Unapakumbuka?
Ya, unajua nilizingatia njia siku ile wakati tunakuja. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufika sasa hivi.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Sasa tukaingia ndani.
Haya.
Ina maana mpaka dakika hii Bahati bado hajarudi nyumbani. Atakuwa amepitia wapi huyu? Mbona ananiweka mimi katika wasiwasi namna hii? Mbona ananikosesha usingizi huyu mtoto? Yaani angejua hiki kijiji jinsi kilivyochafuka, yaani angewahi tu mapema. Bahati. Au kuna mtu ambaye atakuwa anafahamiana naye, atakuwa ameenda huko, lakini mbona hakuniambia kama atalala huko? Bahati. Haya bwana, mwachie Mungu. Odi mwenyewe.
Karibu.
Ah, habari yako?
Salama vipi?
Safi za siku.
Nzuri, habari ya huko?
Upo?
Tupo.
Nikumisi wewe.
Nipo mwenzenu. Si mmeniacha na kijiji changu hapa.
Acha kabisa. Sasa Bahati
Bahati alikuja jana.
alikuja jana, ndio aliniaga kwamba anakuja kwako, lakini kwamba aliniambia hatolala.
Na mimi kwangu alikuja jana, hajalala. Kuna vitu baadhi aliniletea kutoka kwa Mwinyi, Mwinyi siko naye yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna vitu aliniletea tu zawadi zako hizi dada, Mwinyi kaniagiza. Basi.
Kwa hata kuniambia kwamba hajalala hapa.
Hajalala.
Sasa atakuwa wapi?
Kaka yule si mtu mzima.
Ndiyo, pamoja na utu uzima wake. Si unajua matukio ambayo yanajitokeza hapa kijijini kwetu.
Kweli. Kweli, tutie wasiwasi. Lakini sidhani kama kuna kitu kibaya kitakuwa kimemkuta.
Sawa, ngoja tu niendelee kumtafuta, ila kama atafika hapa basi tamwambia kwamba kakako alifika.
Haya, sawa, hamna shida.
Sawa.
Haya, safari njema.
Ah. Habari yako Sikitu?
Salama.
Vipi hapa? Safi. Samahani Sikitu. Nilipita nyumbani kwako nikaambiwa kwamba huku uko shambani. Na lengo kubwa la kunileta hapa nimekuja kumuulizia Bahati.
Bahati?
Ndiyo Sikitu.
Bahati huyu?
Mpenzi wangu, sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda sana. Lakini hali ya maisha ndio inanifanya nachukua uamuzi huu unaoenda kuchukua sasa. Unazijua changamoto tulizokuwa nazo hapa kijijini. Mimi sizipendi. Alafu nilitamani nione siku moja mimi na wewe tunafunga ndoa na tunakuwa tuna maisha yetu mazuri. Nakupenda sana Sikitu, lakini sina budi kuchukua uamuzi huu unaoenda kuchukua. Naenda mjini kutafuta maisha. Nikipata nitarudi. Na kuahidi sitokusahau. Wewe unafahamu ni kiasi gani mimi nakupenda. Na sina mwanamke ambaye namtegemea katika maisha yangu zaidi yako. Kwa hiyo tafadhali kaa upande wangu Sikitu. Kaa na mimi. Niruhusu nikatafute maisha.
Sawa, nimekuelewa. Ila nilichokuwa naomba utakapoenda huko usije ukasahau ahadi zetu na mipango yetu tuliyoipanga.
Nakuahidi. Sawa. Nakuahidi. Siwezi kwenda kinyume na mipango yote tuliyoipanga. Naenda kupambana kwa ajili ya kwako na ya kwangu. Sitokuangusha. Nitapigania maisha yangu na yako. Sina mtu mwingine. Nyumbani kwetu niko mimi na kaka yangu tu. Wewe ndo familia yangu. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Na nakuomba na wewe pia. Sio tena ndo nakuacha huko kijijini. Basi unaanza kufanya mambo sio mazuri. Naomba jitunze, jilinde na ujithamini. Umenielewa? Usilie. Usilie. Nyamaza. Nyamaza. Usilie, sawa? Mimi nakupenda. Nakupenda. Kwa nini hujiamini? Usilie. Mimi ni wako. Sawa? Umenisikia? Nyamaza. Mimi ni wako. Na naenda huku kutafuta, siendi kufanya kitu kingine. Umeelewa mpenzi? Naenda huku kutafuta, siendi kufanya kitu kingine chochote kibaya. Kwa hiyo usilie. Umenielewa? Futa machozi mama. Naomba kitu kimoja. Kesho uje kutusindikiza tunapoondoka. Naondoka na Mwinyi. Si unamkumbuka yule rafiki yangu? Mwinyi umemsahau? Si yule nilokuja naye hata juzi shambani.
Ah, kale kabonge bonge.
Yule kibonge mfupi mweusi.
Huwa yupo.
Yupo, ndo naondoka naye. Kwa hiyo naomba kesho tusindikize mama. Sawa. Nakupenda. Sawa. Usilie, mimi nakupenda. Sawa, nakupenda na naenda kupambana kwa ajili yako. Siendi kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa kwani unalia? Kwani unalia mama? Usilie.
Sikitu. Vipi, mbona uniambie ukweli kama Bahati amefika huko?
Kwa kweli Bahati
Sasa atakuwa kaenda wapi?
kwani shemeji unataka kuniambia Bahati amekuja huku?
Hivi ninavyokuambia Bahati ana siku ya tatu sasa tangia ameingia hapa katika kijiji. Isitoshe aliniaga na kwenda kijiji cha pili kwa mamake Mwinyi, kuna msiba alipotokea. Huko kwa mamake Mwinyi nimekwenda, nimejaribu kumtafuta hata na sehemu nyingine, lakini mpaka sasa hivi nikiamini kabisa kwamba atakuwa yuko kwao.
Kwa kweli shemeji, Bahati mimi sijamuona. Yaani tokea kipindi kile ameniaga nenda mjini kutafuta maisha, sijai kumuona tena. Sitakuwa kaenda wapi?
Lakini kinachonitia hofu zaidi ni kuhusiana na matukio ambayo yanajitokeza mjini. Kwani kuna matukio mengi sana ya mauaji ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo na yeye nahofia sija akawa ameingia katika huu mkumbo.
Sasa shemeji, tutafanya nini?
Sawa, ngoja mimi niendelee kumtafuta. Ila kama atafika hapa kwangu, mwambie kakako anamtafuta.
Basi sawa, nitamwambia.
Sawa. Ah, samani kaka. Habari yako?
Salama.
Ah, kaka samani. Kuna mdogo wangu ni mgeni katika kijiji.
Ndio, samahani.
Anaitwa Bahati, sijui utakuwa umenionea.
Yaani huyo mtu sijawahi kumuona hapa kijijini. Na hilo jina ni ngeni sana kwangu.
Kijana fulani hivi, ana nywele nywele ndogo ndogo. Ana ndevu fulani nyingi nyingi hapa. Alafu ana kamdomo fulani.
Sijawahi kumuona. Ah, haina shida. Kwa ile.
Kaka Bosco, kaka sisi tunakutafuta kama umejificha huko bwana. Karibu chini. Vipi? Kaka vipi? Matatizo gani? Karibu chini. Kaka. Karibu. Bosco. Bosco. Wewe shida. Shida. Ha? Shida. Ha? Wanafahamiana au vipi? Bosco. Kaka.
Sikitu rafiki yangu, mbona leo umekuja umepooza? Sio kwa kawaida yako. Umekuja unaonekana una mawazo. Una nini? Eh?
We acha tu rafiki yangu, yalonikuta sio madogo.
Yapi hayo?
Yaani huwezi kuamini Bahati amekuja hapa kijijini na siku ya tatu, lakini hajanitafuta.
Bahati kaja?
Ndio.
Umemfanyaje?
Yaani hapa nilipo mwenyewe sielewi hata nimefanya nini.
Sasa kwa umeenda kumuulizia?
Sijafanikiwa kwenda kwao, lakini kaka yake alinifuata shambani, akawa ananiulizia kuhusu habari za Bahati. Yeye mwenyewe ndio kwanza ananishangaza kuniambia kwamba nimemwona Bahati. Mi Bahati tokea kipindi kile ameniaga anaenda mjini, sijaonana naye mpaka leo.
Rafiki yangu, huo mtihani. Sasa kwa wewe umeamuaje au unafanyaje mpaka sasa hivi?
Yaani hapa nilipo hata sielewi. Na kingine, Matukio yanayoendelea hapa kijijini unajua kabisa ni yanatisha, mauaji yanatokea na vingine vingi. Sasa sijui Bahati mpenzi wangu atakuwa katika hali gani.
Sasa sikia rafiki yangu, unatakiwa muombe Mungu, sawa, kwa kila jambo, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Ila cha kufanya inachotakiwa wewe uende kwa shemeji yako ili uende kamuulizie, mjue mnafanya nini, kwa sababu sasa hivi si unajua pa kijijini jinsi kulivyo, yaani mpaka kunatisha. Kwa hiyo yani cha kufanya fanya juu chini, mtafute shemeji yako mjue mnafanya nini, sawa? Kama kumtafuta mumtafute, au mjue mnafanya njia gani ya kumpata. Na mawazo haisaidii kitu, inachotakiwa wewe ni kuondoa mawazo, sawa? Usio unakaa unawaza, unakaa unalia, haisaidii kitu, kwa sababu unapolia wewe inakuwa haina maana yoyote. Umeelewa rafiki yangu? Mungu atakusaidia.
Lakini si unajua ninavyompenda Bahati.
Sawa, unampenda, lakini sasa utafanyaje? Utafanyaje? Na ndo ushasema mtu wenyewe haonekani na hatujui tutampatia wapi. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu na kukutana na shemeji yako ili mjue mnafanyaje. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Nimeshasema sitaki kukusikiliza.
Hapana. Hebu mbona kwa mbishi kiasi hicho?
Sikia nikwambie, mimi ni mtu mzima na nina mipango yangu.
Hapana, sikiza nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo eh. Naomba unisikilize.
Niache, niache, niache.
Bahati. Bahati. Kwa nini kunisikiliza wewe? Unataka kumsikilize nani eti? Sikiliza Bahati. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Umezaliwa juzi mimi nakuona. Na mimi ni kakako, lazima unisikilize.
Mimi ni mtu mzima.
Kumbuka wewe umezaliwa juzi mimi nakuona. Na mimi ni kakako.
Hata kama sasa hivi mimi nimekuwa na akili tambuzi za kujua ili zuri ili baya. Kwa nini unipangie? Kwanza jana umenitia aibu na kuja na mgeni unakimbia kimbia, nini maana yake? Unajua ni nini lilikuwa ujio wetu? Eh? Unajua lengo la ujio wetu hapa kwako? Sikia nikwambie kitu kimoja. Nina akili zangu timamu. Shida ndo mwanamke ambaye nampenda, sitaki kitu kingine.
Bahati. Ina maana leo umekuwa wewe, umekuwa na mapembe, si ndio eh?
Sio mdogo kama ulivyokuwa unanifikiria huko mwanzo. Sasa hivi ninajua kitu gani nakifanya. Sitaki unipangie kwa lolote.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Na usilolijua siku zote litakusumbua tu. Mimi ni kakako. Tena ni wa kwanza kuliona jua.
Hata kama wewe ni wa kwanza kuliona jua, lakini sifike hiyo ikuwa kigezo cha wewe kunipangia mimi jinsi gani natakiwa kuishi, wala kunipangia ni mwanamke gani natakiwa kuwa naye.
Mbona unataka kunielewa mimi? Mbona unataka kunisikiliza mimi?
Shida ndo mwanamke ambaye nampenda, sitaki kitu kingine. Niache nifanye vitu ambavyo nahisi ni sahihi. Uwezo ukaja eti unaniambia leo huyu mwanamke mzuri, yule ndio chaguo langu.
Bahati, Shida sio chaguo lako.
Una maana gani?
Shida sio chaguo sahihi kwako. Na Shida hakufai hata kidogo. Shida ni mchawi.
Shida ni mchawi?
Katika kijiji kizima hiki unachokiona, watu wote wanamuogopa Shida. Shida hana rafiki, hana ndugu. Shida ameshafanya mauaji mengi sana katika hiki kijiji.
Hapana. Sitaki kukuamini katika hilo. Hizo ni imani za kishirikina mlizokuwa nazo. Kama Shida angekuwa ni mchawi, basi angeanza kunizuru mimi. Nimekaa naye ndani kwake siku tatu. Hakuna kitu chochote kilichopungukiwa. Ama kuna kitu kimepungukiwa? Nimeota mkia? Eh? Sitaki kukusikiliza kwa chochote unachokisema.
Hivi wewe Bahati, una matatizo gani wewe kichwani? Una madudu kichwani? Aya.
Hebu niambie ukweli. Ni kitu gani unanificha? Nazungumza na wewe Shida. Ni kitu gani kinaendelea? Nielewe nini sasa? Nini maana ya ukimya wako? Nahitaji kufahamu ukweli.
Amna.
Unavyosema hakuna, nikuelewe nini? Nazungumza na wewe. Nini sababu ya watu kukukimbia? Nini sababu ya kijiji kizima hichi kukuogopa wewe? Una kitu gani?
Niambie kitu gani unanificha?
Nitakueleza ukweli uliopo.
Ukweli gani?
Mimi nilikuwa na wazazi wangu, baba na mama. Katika familia yetu tumezaliwa watatu.
Kuna wakati lazima ukubali mabadiliko na kuianza safari. Unalia nini mwanangu?
Nalia mamangu.
Ndilo swali nililomuuliza kila wakati, na majibu yake yaliniumiza sana. Kwa nini Sabitina?
Ya pili anakufanyia wewe tu, kwa nini asimfanyie mtu mwingine? Hivi ushawahi kuzaa?
Ina maana hukumwambia ukweli Dennis, kwamba wewe una mtoto?
Ah.
Inaonyesha hili swala lina utata sana.
Kuna mambo mengine huwa ni ngumu sana kuyavumilia.
Mama yangu alishakufa.
Hey, amekataa me?
Anyway, cha msingi unatakiwa relax.
Nimejifunza kutokuweka pana mahala pa ndio.
Sitaki. Huyo sio mamangu. Mamangu alishakufa. Mama uko. Mama. Uko mama.
Pole sana Dennis. Sabitina ni mama mzazi wa Tausi.
Maisha yao ni kama samaki.
Wanakijiji wamechachamaa. Mama yako na wadogo zako wote wawili wameuawa na wanakijiji, na nyumba yetu kisha wamechoma moto. Hapa sio pahali pa kuishi mwanangu. Uhame ukimbie katafute makazi mengine mwanangu.
Wana mengi ya kueleza, lakini maji ndiyo kikwazo kwao. Siku zote njia ngumu ndiyo njia pekee ya mafanikio, lakini dhana inaweza kubadili mfumo mzima wa maisha yako.
Mzima yule. Ndio, pamoja na utu uzima wake. Si unajua matukio ambayo yanajitokeza hapa kijijini kwetu?
Kama Shida angekuwa mchawi, basi angeanza kunizuru mimi nilokaa naye kwake siku tatu. Mbona hajanifanya chochote? Mbona sijabadilika chochote? Kuna kitu nimepungua? Nimeota mkia? Nimesemaje? Sitaki kusikiliza mambo mnaonifanyia.
Yote haya utayapata katika filamu ya Dhana iliyosheheni wasanii lukuki wenye vipaji kibao. Hapa namzungumzia Adam Leo, David Shangahi na wengine kibao.
Mwanangu, hiki kijiji hakifai. Kijiji hakifai kabisa hiki. Wananchi wamechachamaa. Wanatuona sisi wachawi. Mama yako na wadogo zako wote wameuawa na wanakijiji. Mwanangu, tuhame makazi popote. Kimbia.
Hebu niambie ukweli, ni kitu gani unanificha? Nazungumza na wewe Shida, ni kitu gani kinaendelea? Nielewe nini sasa? Nini maana ya ukimya wako? Nahitaji kufahamu ukweli.
Amna.
Unavyosema hakuna, nikuelewe nini? Nazungumza na wewe. Nini sababu ya watu kukukimbia? Nini sababu ya kijiji kizima hichi kukuogopa wewe? Una kitu gani? Niambie ni kitu gani unanificha?
Nitakueleza ukweli uliopo.
Ukweli gani?
Mimi nilikuwa na wazazi wangu, baba na mama. Katika familia yetu tumezaliwa watatu.
Mama Shida, mimi nafikiri hao watoto wetu wameshakuwa, leo tuko nao pamoja hapa, inatakiwa tuwape maadili mema ambayo baadaye waweze kutusaidia, maana asipofunzwa na wazazi watakuwa hawaeleweki na sisi tutatoka thamani. Mateso, muwe na maadili mema na jamii, muwe na maadili mema na sisi wazazi wenu. Sisi macho yetu yote tunawaangalieni nyinyi watoto zetu, kwamba watoto zetu ndio mtakuwa na nguvu ya kutupa msaada sisi wazazi wenu. Sisi umri huu umekwenda, usifikirie labda tutakufa leo ima kesho. Hapana, Mwenyezi Mungu anaweza akatuendeleza mpaka nyinyi mkakua, na nyinyi mkishakuwa inatakiwa nyinyi mtusaidie sisi. Sasa mkiwa na maadili mabovu hamuwezi kutusaidia. Msaada wako kwetu sisi utatokana na watu, kwamba wale mtakaoishi nao vizuri. Leo sisi tumekwama, wewe huna chochote, lakini ukenda kumfuata mtu ambaye unaishi naye vizuri, yuko haraka sana kukusaidia. Sasa nawategemeeni nyinyi, nguvu zangu zote naelekeza kwenu, lakini kinyume cha kuwa na maadili mema mtakosa msaada. Msaada gani mtakosa? Wa kutusaidia sisi wazazi wenu. Tabia hiyo, mwenendo huo siutaki. Nataka muwe na maadili mema. Unasikia ila mtu wewe hapo bado unaendelea kusoma na bado ni mtoto wa kike. Nategemea kabisa maendeleo yako ni mazuri kabisa, nategemea utafaulu. Mimi niko tayari kabisa kukuendeleza, na kisha wewe utapata mume, utaolewa. Nategemea uwe na maadili mema, ndio utapata mume mwenye maadili mema. Ukipata mume mwenye maadili mema, ina maana yeye na wewe mtatusaidia sisi kwa hali na mali. Lakini kinyume cha kuwa wewe una maadili mema, upate mume mwenye maadili mema, utashindwa kutusaidia. Unanisikia? Haya mama, hebu waambie maneno mawili matatu wanao kuhusu maisha.
Sawa, nimekuelewa wanangu. Nahisi mmeelewa maneno aliyoongea baba yenu, mmemsikia. Nadhani katika maadili tumewalea katika maadili yaliyokuwa mema mazuri, tumewafunza tabia njema, tuwafundisha masuala ya dini, msali, mumche Mwenyezi Mungu pale panapostahili kumcha. Sawa wanangu, maisha sasa hivi ni magumu sana. Mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo, yeyote aliyokuzunguka katika jamii hii lazima umheshimu. Sijawafundisha kuwadharau wenzenu, sijawafundisha kuwadharau watu wazima. Kila jamii yote inayokuzunguka ni lazima uiheshimu. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Ukiangalia mazingira yenyewe haya tulionayo ni magumu, sawa? Na kama ni magumu, ni nani ambaye atakayeweza kufanya nini kutusaidia sisi? Ni nyinyi. Baba yenu umri umeenda, mama yenu kama hivyo umri unazidi kwenda. Haya, hebu niambie, mkisema mwadharau wale katika jamii iliyowazunguka mwadharau, ni nani ambaye atakayewasaidia nyinyi? Na vile vile tumewafundisheni mambo mengi sana katika maisha. Elimu ndio kila kitu katika ulimwengu huu.
Na kama elimu ni kila kitu katika ulimwengu huu, nyinyi wawili bado mnasoma. Inatakiwa msome kwa bidii, mtusaidie sisi wazazi wenu. Msicheze na dunia. Kuna msemo wanakuambia, kijijini toka na akili zako, bali mjini utajifunza tabia. Na waombeni wanangu, msiige tabia za mbovu mbovu, yani za ajabu ajabu. Igeni tabia zile ambazo nimewafundisheni katika maadili yaliyo mema. Na haswa hususan ukiangalia maisha haya tulionayo ni mabovu, mazingira ni mabovu. Someni mpate elimu zenu, mpate maisha yenu, mpate kusaidia wazazi wenu. Sawa wanangu? Shida, wewe ni mkubwa katika hii familia. Angalieni hali tulionayo ndo kama hii, mazingira yetu ndo kama haya mnayoyaona. Nani wa kutusaidia kama sio nyie? Msiposimama kidete, hakuna mtu atakayeweza kuhangaikia katika ulimwengu huo mtakaoenda mbeleni. Wadogo zako pale watakapofanya ovu, inatakiwa wakataze. Kuna msemo unasema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wanangu, msisubiri ulimwengu wafunze. Sawa wanangu? Haya, mimi sina mengi, yetu ni hayo tu.
Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Nipe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio ninamcha Mungu. Halafu cha pili, mwelewa kwa kila mtu.
Hivi matendo mnayofanya hapa kijijini ya hamu yaoni?
Kwa lipi?
Na mjini kwa wewe na familia yako wachawi.
Wachawi? Mna uhakika kama si wachawi? Eh?
Hivi kuna neno gani ambalo umeliongea hapo?
Mna uhakika gani kama sisi wachawi?
Sijui. Ila ni kisiri. Siri. Hata sisi ndio kila mtu anajua baba.
Mimi wala sio mchawi, babangu wala sio mchawi, sio mchawi wetu labda ni Mungu.
Tabia yenu muache.
Umesikia eh?
Wewe, afu unajifanya unamjua Mungu afu unaongea uongo. Hivi una akili? Una akili timamu kabisa wewe?
Usoko una akili ni wewe, usio mjua Mungu.
Wewe unamjua Mungu.
Hey.
Wewe.
Mwanangu, kumbe nakutafuta muda wote upo huko.
Abema. Nafua.
Fanya fanya. Na kuna kazi nyingine pale nyumbani. Mbona umerudi ndoo haina maji?
Mama, nilikutana na dada wawili kipindi wanatoka kisimani. Wananisukumiza pale. Tuambie familia yetu sisi wote ni wachawi.
Wachawi.
Mama Shida, hapa kuna nini?
Mwanao katoka kisimani, kaenda kuchota maji, kakutana na wasichana kijiji cha pili. Wanasema wamemwambia sisi ni wachawi.
Eh?
Sisi ni wachawi.
Sisi ni wachawi?
Ndio.
Ah, mbona tunaishi vizuri sana na jamaa hapa na ndugu na marafiki na jamaa wote hapa kijijini. Eh? Leo wanamuona huyu mtoto mchawi. Uchawi kautoa wapi huyu mtoto?
Sijajua mume wangu, lakini ndio hivyo.
Hawa au wanaona wivu kwa sababu hawa watoto tunawafundisha maadili mema, tunawafundisha maadili mazuri, tunawafundisha kuishi na vijana wenzao, tunawafundisha kuishi na wakubwa pamoja na wazee, eh? Na wanazingatia masomo, wanasoma vizuri, eh? Leo wanatuambia sisi wachawi. Ah! Ndio maana hata jana nimekwenda kijiweni, watu pale wanaongea ongea pale, wananong'ona nong'ona, wanaangaliana usoni, baadaye wanacheka. Nikashangaa hao watu wanacheka nini? Mzee Juma akaniita. Akaniambia, ah, unajua unachokicheka hawa watu? Nikamwambia sijui. Hawa wanacheka. Wanasema wewe na familia yako wachawi na unawafundisha wewe maadili ya kichawi.
Unatufundisha si uchawi?
Nikamwambia Mzee Juma, wewe unatambua mimi nafundisha maadili mema watoto zangu wote. Pamoja na mke wangu tunashirikiana kufundisha watoto zetu maadili mema. Leo wanatuambia wachawi. Akasema hii ndio kicheko chao. Sasa wewe Shida, nachoomba usigombane na watoto wenzio. Fuata kama yale niliyokufundisha. Uishi vizuri na wazee na watoto na vijana. Hao achana nao, tumwachie Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndio mkakati. Mwenyezi Mungu ndio mpembuzi. Mwenyezi Mungu ndio anajua huyu ana haki, huyu hana haki. Kikubwa ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Kuwa mpole. Mama Shida.
Wewe mume wangu.
Ngoja kwanza nikapate kahawa hapo, narudi sasa hivi.
Basi fanya fanya, usichelewe huko tena.
Wala sichelewi.
Haya, Shida mwanangu. Haya, twende ndani. Tumwachie Mungu. Labda. Fanya fanya hapo.
Mama! Nini maana ya ndoto hii?
Mdogo wangu,
Be dada.
muone kapo. Unaonekana una mawazo. Kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona leo nakuona upo sawa? Hujaenda shule mpaka sasa hivi umebaki hapo umeganda. Vipi? Mbona upo sawa? Mdogo, kuna nini?
Unajua dada, usiku wa jana nimeota ndoto ambayo mimi inanifanya nisiende shule.
Ndoto gani?
Siku ya jana nimeota nimeenda shule. Baada ya kwenda shule muda wa kurudi narudi nakuta nyumba yetu inaungua. Alafu kikubwa zaidi nakuta baba na mama wamekufa dada.
Mdogo wangu unaikaa hapo na mawazo unafikiria ndoto.
Ndio dada, mimi ndio nilifanya nisiende shule.
Hapana mdogo wangu.
Hiyo ni ndoto tu. Mbona nyumba bado ipo? Na wazazi wetu bado wapo? Eh? Sikia mama ngwambie. Hiyo ni ndoto. Na kama ndoto isikuumize kichwa ukabaki eti kukaa na mawazo. Alafu kumbuka darasa ulokuwa nalo mdogo wangu ni baya. Unaona? Kaa ufikiri sasa hivi inabidi uzingatie masomo. Sio unakaa unafikiria ndoto ndoto. Zitakupoteza mdogo wangu. Ushanielewa? Ushanielewa? Eh. Kwa hiyo usikie na mawazo eti kufikiria kuna ndoto dada niliiota, ukae hapo ushindwe kwenda shule, ushindwe kufanya kazi. Kisa ni ndoto, hapana mdogo wangu. Ushanielewa? Basi usiongee mengi, sio mimi niacha kazi ndani, ngoja nikamalizie. Ah. Ila usikae sana hapo. Uje.
Ndio mwanangu. Mwanangu, hiki kijiji hakifai. Kijiji hakifai kabisa hiki. Wananchi wamechachamaa. Wanatuona sisi wachawi. Mama yako na wadogo zako wote wameuawa na wanakijiji. Mwanangu, tuhame makazi popote. Kimbia.
Baba! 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 Mbona na nani baba? Baba! Baba! Unaniacha na nani baba? Baba! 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 Unaniacha na nani baba? Baba! Unaniacha na nani baba? Baba! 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 Unaniacha na nani mimi hapa duniani baba? Unaona kijiji baba ametufukuza baba.
Baba. Baba. Baba. Baba, basi fungua macho baba. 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 Baba, fungua macho baba yangu, nione kama nao baba. Nani tena nani mimi? Baba, naacha mimi huko baba, mimi nani baba? Baba.
Vipi mahindi yako kule yanaendaje?
Unazungumzia mahindi na mvua uwe vipi?
Naombeni mnisaidie. Nisaidieni kaka zangu.
Msaidieni jamani.
Naombeni msaada kaka zangu.
Hamna bwana, tumsaidieni jamani, msaidie.
Naombeni msaada kaka zangu.
Wewe unafanya kama yako mwanangu, mwachie basi.
Wewe tulia, mimi nimalize na wewe. Wewe vipi?
Wewe maliza, kwani unataka malizia?
Haya, malizia wewe basi.
Eh, ndio fresh toka.
Chap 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 basi.
Niache.
Haraka haraka hii.
Kuwa mpole basi na wewe vipi bwana?
Wewe mzibe hata mdomo basi.
Mwanangu, nasikitika sana waliotufanyia wanakijiji. Leo nimepata nguvu za ajabu, nguvu tofauti na wanazotegemea wanakijiji kwa matendo yao jinsi wanavyotutendea. Leo mwanangu, nakutuma ukalipe visasi kwa wanakijiji, kwa wanakijiji wote waliotufanyia mabaya. Mwanangu, ukalipe visasi vya ukweli, ukalipe kweli kweli, na uende sasa hivi.
Umesikia bwana Manga? Huyu mdogo wangu tu.
Anionyeshe mimi kwa mpishi kwenye kisoda.
Usiwe na pressure, yani tunaondoka nyumbani tukiwa na furaha.
Na mimi namuamini. Tulia.
Kula. Naanza na hii.
Inayofuata.
Dharau, yani nakuonesha dharau, nafuata na hii.
Kanipa.
Hawezi kucheza draft.
Sasa nipe basi. Nipe.
Umeona
Uone?
Kula.
Unachanganyikiwa na nini?
Mchezaji.
Taratibu, alafu haijaisha bado.
Huyu mtumbo kibwengo dereva shetani. Wewe tulia uone sasa. Wewe si mbabe, tulizana. Hii hapa kingi. Kingi unakuzuia? Unakuzuia? Hii hapa mimi nacheza hapa tu. Nimeshakupiga Unataka kunizuia hapa?
Ushafungwa. Ushafungwa sasa.
Hajafungwa bwana.
Tulia kwanza kete.
Aibu bwana. Ah, nini sasa? Hata ndo nini? Nini? Ushaanza tayari. Hata hizo uone. Yaani wote mmekutana watoto wadogo mnakuja kucheza na watu wakubwa kama sisi, mnataka nini kama sio super?
Nendeni mkajifunze.
Kalimeni huko.
Wewe tucheze mastaa wenyewe kwanza.
Ah, bwana tumekutana wenyewe sasa.
Mimi sikubaliani naye yule mama.
Pamoja na hayo.
Acha hizo.
Subiri kwanza. Pamoja na hayo.
Mama anayumba.
Sio kwamba anayumba, lakini kuna vitu vingine ambavyo tufikirie. Japo kuwa Sawa.
Mimi namuonea huruma.
Yaani sisi tuna familia sasa, watoto wetu watakula nini? Sikiliza nini?
Huyu. Sikiliza, acheni mambo hayo.
Tufanyeje?
Nawaambieni kitu. Sio hivyo. Wewe,
Hizi habari gani wanasema? Ongea wewe mwanaume. Vipi bwana?
Tueleze tatizo nini tukusaidie. Tuambie sasa.
Pole sana.
Na hicho na wanakijiji wananichukia, wananiita mimi ni mchawi.
Pole sana Sheila, mpenzi wangu. Pole sana kwa yote yaliyokukuta. Sikutegemea kama ungekutwa na mkasa mzito kiasi hicho. Wala pia sikufikiria kama hicho ndio kitu ambacho kimetokea katika maisha yako ya nyuma. Pole sana. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Nitakuwa tofauti na wanakijiji wote kwa jinsi wanavyokufikiria. Sawa? Nitakuwa nawe bega kwa bega. Umeelewa? Na kuahidi kuwa sitokusaliti. Sawa? Wala sitofanya kitu chochote kama wanakijiji wanavyofanya. Sitokuogopa na nitakuwa nawe bega kwa bega. Sijui unanielewa vizuri. Yeah. Ila ninaombe moja. Upo tayari kwenda na mimi mjini? Kweli? Sawa. Tunaweza tukaondoka eneo hili kwa muda huu. Tuelekee nyumbani.
Vipi tena? Mbona ghafla hivi?
Nenda zangu mjini.
Jini?
Kwani sikukwambia kuwa leo nitaondoka? Si nilikufuata jana wakati unatengeneza choo pale nakwambia kuwa leo nitaenda zangu mjini asubuhi.
Sasa mbona hujaniandaa mapema eh? Nikakuandalia ngao matunda matunda, mboga za majani eh?
Matunda mimi naenda kufanya nini mjini? Au matunda baki nayo shamba. Acha nikafanye kazi. Wewe unaelewa fika kwa mimi kuishi maisha hapa kijijini siwezi, kazi za hapa sijui kulima hii, kukatakata kuni kama wanavyokata, siwezi kufanya hizi kazi. Kwa acha nikaendelee na harakati zangu kule, tutafanya kama tulivyokuwa tumepanga.
Naamini utakuwa una lako jambo. Sasa kama wewe umeamua kwenda, nenda.
Sasa mbona kama unanilaani?
Kama unanitolea laana bwana.
Bwana siwezi kukaa hapa bwana kuendelea kusaidia kuna ile kuna. Basi kama tulivyofanya. Vitu nimekutia pale ndani.
Kwa hiyo ni kweli unaondoka?
Kama nilivyokuambia. Sasa tunaelekea pale kwenye.
Bahati.
Safari njema bwana.
Bahati.
Naam.
Huyu mtoto atakuwa amekumbwa na nini huyu?
Odi. Odi. Asante.
Habari yako?
Salama za saizi.
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu sana.
Asante. Vipi? Ulifanikiwa kumpata Bahati?
Naomba kwanza unisamehe sana shemeji yangu. Kweli Bahati nilifanikiwa kumpata, lakini muda mfupi uliopita ameniaga kwamba anakwenda.
Sema. Ulifanikiwa kumpata?
Ndio.
Na sasa hivi ameelekea mjini.
Kwani kuna tatizo?
Vipi mpenzi wangu?
Poa, niambie.
Nimekuchelewesha sana. Sawa, sasa ile safari ulikuwa unaiwaza kila siku ya kwenda mjini leo imetimia. Tuanze tu mjini.
Sawa. Mpenzi wangu,
Naam.
kuna mzigo niusahau nyumbani.
Mzigo gani tena?
Hebu ngoja tusongee sana, naomba tu nishikie, yaani mara moja.
Sasa mzigo gani umeuacha?
Nishikie mkoba niende nikimbilie.
Kwa jana nilikwambiaje? Nilikwambia kusanya kila kitu ambacho kinakuhusu. Leo tena unakuja kuniambia kuna mzigo umesahau.
Basi naomba unishikie basi.
Ah, yaani wanawake wa kijijini nyinyi sijui mkoje yani.
Nakuja sasa hivi.
Usichelewe basi. Sasa tumetembea mbali kote kule mpaka hapa, mtu anakuja kukuambia kuna kitu kasahau.
Wazazi wangu, nimekuja hapa kwenu wazazi wangu, shida wageni kwamba nataka kwenda mjini kuangalia maisha ya mjini. Wazazi, nachotaka baraka zenu. Maisha ya mjini siyajui, lakini nataka baraka zenu wazazi wangu, baba, mama, nachotaka baraka zenu. Sawa, ninawaeleweni. Asanteni.
Sasa umetoka wapi sasa hivi?
Tuko kuaga wazazi wangu.
Wazazi wako si walishakufa?
Mizimu.
Sasa unaagaje mizimu bwana? Hayo ndio mambo yenyewe ya kishirikina hayo kina.